Vipi watu wangu wa nguvu, watazamaji wa Faragha TV 254. Thank you very much for joining us live. Karibu katika Faragha TV 254. Katika kupromote hustle leo, siku ya leo nimeweza kufika katika sehemu za Kikuyu. Hapa ni Thogoto. Na niko na mzito mmoja, unaona tuko kwa base ya Mutura hapa. Hii ndio base muhimu zaidi majioni. Ni base kali sana kwa macomrades. Na nataka kwanza nimkaribishe Faragha aweze kutuambia jina. Ndugu yangu vipi?
Poa sana.
Tuambie jina lako.
Samuel, naitwa Samuel ama Samim Kimani, hiyo ingine ni Samuel Kimani.
Samuel Kimani.
Eh.
Sasa Samuel Kimani, hii hustle yako ulianza lini?
Hustle yangu nilianza 2018.
2018.
Eh.
Mpaka leo umekuwa tu ukichapa hii hustle.
Mpaka leo nimechapa hii hustle.
Ni nini likumotivate ukaona uanze hii hustle ya Mutura?
Hii hustle nilianzanga kutoka kitambo, yani nimekuwa tu nikifanya sekta za nyama sana sana. Ni dad bado, naweza sema ni dad.
Oh, yeye alikuwa anapiga mambo ya nyama nyama.
Ni yeye amefanya nikuwe hivi. Mpaka nikaanza base yangu.
Na tuseme kwa siku hivi. Siku yenye ni nzuri. Kiprofit hivi unaweza kupata kitu kaa ngapi hivi?
Profit inalingana na stock ya hiyo siku na vitu za hiyo siku juu ina depend. Ukikuja na vitu mob bado inaweza kuwa profit ni mob zikiisha.
Na watu hapa ninaona nimekuja kuja hapa siku nyingi, wakati mwingine nikipita pita nakuta customer wamefurika. So inamaanisha kwamba wale jamaa ni kama unauza vitu kalikali, vitu mali safi.
Vitu quality zinatoka hapa Dagoretti Slaughterhouse, hapa Dagoretti Donyo Market Slaughterhouse ya Kimani.
Oh, ya Kimani specifically. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wewe kama unataka nyama ni kwa Kimani.
Ya Kimani.
Na nikuulize hapa, kwa sababu kila hustle huwa iko na challenges.
Ya,
Ni ma challenge kama gani huwa unapitia wakati unapiga hii hustle yako?
challenges ziko mob sana. Saa zingine unapata stock hujapata huko slaughterhouse. Saa zingine imekaa moto tena imekuletea shida. Challenges ni mob. Challenges haziwezi kosa kwa bizi.
Na nimeona hapa watu mpaka wanaweza kulipa na M-Pesa.
Pesa.
Hakuna hiyo challenge ya mtu amekutumia pesa, ametuma ukafikiria ametuma pesa kumbe ametuma please call me.
Hakukosangi, watu fanya hivyo, lakini saa siku hizi unakaa rada, unawajua wote na una confirm.
Na hii ujanja ya naona kila mtu akikuja nakuta anaanza ya mbao. Ya mbao, hudumia customer tu usijali. Ninaona jamaa wakifika hapa huwa anaanza na ya mbao, anasema nikatie ya mbao, akimaliza hiyo ya mbao unasikia amesema nikatie ingine ya mbao. Sijui ni ujanja huwa ama hiyo huwa ni nini? Mbona mtu aitishi ya 100 pamoja?
Ambao wanasemanga hiyo ndo inapimwa vizuri, haezi itisha ya 100.
Oh, akiitisha ya 100 pamoja.
Akitisha ya 100 naona kaa atafinyiliwa sana, hata ona kaa ni kubwa. Lakini akiitisha ya mbao, aende tu ya mbao mbao mbao, ataona ameshiba poa.
Na hii place juu naona inafurika sana, ni ma student nani huwa sana sana customer wako sana?
Raia, stude kama sahii ndo wako. Tuseme sahii ni stude mob. Raia bado.
Na nikuulize, wewe uko na familia ama uko man solo?
Familia sahii ndo tunaanza hivyo.
Oh, ndio unaanza kuwa na familia.
Ndo naanza kuwa na familia.
Hii hustle yako tunaipenda, ni kazi safi. Tumekula kula hapa. We kama uko hapa Thogoto, uko Kikuyu. Manze kama unataka tu mtura ingine tu mali safi. Nimezunguka kutoka huko chini nimeona base kama 10, lakini hapa ndio tu the best place. Hapa yani manze nakwambia hii mutura na pengine unashangaa ni wapi. Hapa tu unatoka tu ukipita tu hapa hii shule inaitwa ukipita Kihunguro tu Muukangari, pita hiyo shule kuna Mabawa Kids. Pita tu on your right ukiteremka hivi, on your left ukipanda utakuta mahali kijana anakuwekea mutura ingine kali tena mali safi sana.
Safi sana.
Yeah, hii imezuia watu wengi kununua maploti. Asante sana bwana, umesema Sam eh?
Bwana Samuel.
Peana namba yako jamaa akitaka supply.
Unaweza chukua hii namba yangu 0745 55 6126.
Hao ni customer mpaka wanajua namba yako. Sawa, thank you very much. Tutazidi kupromote hii hustle yako. Kama uko hapa Thogoto, base ya Mutura ni hapa kwa Sam. Tupatane hapa kesho. Kila siku jioni tuko hapa tukule Mutura. Asante. Kama huja subscribe, hit the subscription button. I'm your host Sudi Sheikh. Kabisa.